Tunaendelea na sehemu ya tatu, msikilizaji wangu, msimu wa pili, simulizi Mshangao. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Agent Kai alikuwa anamfanyia mahojiano Language Girl mwite Damia. Binti akawa anafunguka kwelikweli, akamwambia kwamba hapa Cairo nilikuwa najitahidi sana kuanza maisha ya kawaida tu, kuishi bila kushiriki katika uhalifu wowote, lakini nilipokutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Anwar Mansour, ambaye tulikuwa wote katika kundi la kigaidi la Al-Shabaab kwa shughuli maalum nchini Ukraine, na kwa sasa hivi ni marehemu. Nilikutanisha na mtu mmoja anaitwa Nawaz Patrash ambaye nilikuwa nimepata kusikia habari zake kipindi nikiwa niko Al-Qaeda, lakini yeye hakuwa Afghanistan, alikuwa Pakistan. Hivyo ndivyo kwa tumekutana, kwa kuwa alikuwa anazijua sifa zangu, wakanishawishi na kunipeleka kwa bosi wetu ambaye ndiye kila kitu katika kile ambacho wewe kimekuleta hapa Malaysia, na kuniomba nijiunge nao katika masuala mazima ya kufanya dili kubwa za kuipiga serikali ya hapa na hata nchi jirani pia. Nikakubali kujiunga nao kwa sababu ya kupata pesa ya kumlea binti yangu vizuri. Hili kumetokana na kikundi hiki si cha kigaidi, ni kikundi cha kutafuta pesa tu zinazokuwa zinazagaa bila umakini wa mhusika mwenye pesa. Akaanza kufunga Damia. Tunakwenda vizuri Malikia. Kikundi chenu kinaitwaje na bosi wenu ni nani? Akampachika swali. Hatujawahi kukaa na kukipa jina kikundi hiki. Bosi wetu anaitwa Mr. Rogan Patel. Ni gaidi? Akamuuliza swali jingine bila hata kusubiri hata sekunde moja ipite. Hakuna mahali ambako unaweza kukuta historia yeye kuwahi kujihusisha na kikundi cha gaidi chochote kile. Rafiki zake wengi ni magaidi wa vikundi mbalimbali pamoja na vikundi vya kihalifu, na hata huduma za kimsaada wa kipesa pia waga anatoa kwa baadhi ya vikundi alivyo na marafiki nao. Turudi kwenye swali langu nalotamani kujua ni nini hasa kilicho ndani yake. Yuko wapi uliyemwakilisha wewe kuja kunipokea ukivaa sura ya bandia iliyoendana na ya kwake? Hapo ndipo tulikuwa tumeweka kituo, msikilizaji, katika sehemu ya pili msimu wa pili. Tuna pamoja ni kujuza nikiendelea katika sehemu ya tatu msimu wa pili. Kaiche Musa ndo mtunzi wa simulizi yetu, director wewe kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix na application S Mix Up, WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee kufuatilia burudani yetu msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Mshangao. Unaambiwa ni mpaka washangae. Tulimteka usiku wa Jumapili iliyopita wakati wewe ukiwa unafika siku ya Jumatatu. Mlijuaje kama ameingia hapa Keyero? Na ni alikuwa amemwambia juu ya ujio wangu? Bosi ana mtu wake ambaye yupo ndani ya CTU huko Marekani, ndio mpa habari zote zinazohusu Marekani. Huyo mtu ni mfuasi wa IS wa siri. Sababu inasemekana kwamba anajishughulisha na watu wanaokuwa wanafanya biashara za siri za kuwauzia silaha vikundi mbalimbali vya kigaidi. Akajibu jibu ambalo likamshtua sana Agent Kai. Habari mpya ya kimshangao. Akabaki mdomo wazi na kutamani kumjua huyo mtu ni nani aliyekuwa ndani ya Counter Terrorism Unit CTU, kikosi maalum cha kupambana na ugaidi kinachofanya kazi kwa ukaribu zaidi na CIA, lakini wenyewe wakidili na ugaidi tu, wakati CIA wakifuatilia mambo yote ya kiuhalifu, ugaidi na mengineyo juu ya usalama wa maslahi ya Marekani. Mpya hii, unamjua jina mtu wa CTU? Sikuwahi kumuuliza Mr. Logan kuhusu huyo mtu ni nani, kwa sababu sikuwa na sababu ya kumuuliza hivyo. Na nitamjua tu huyo mtu ni nani. Hivyo tuachane kabisa naye kwa sasa. Wako wapi Marekani ambao mnawashikilia mateka? Na kwa nini mnakuwa mnawashikilia mateka watu wetu hao? Ni pesa ndio sababu. Akajibu bila kuongeza chochote kile. Yaani kuwashikilia Marekani ni pesa. Jibu likamshangaza Agent Kai, ikabidi naye amuulize haraka sana. Chanzo kilikuwa ni wanasayansi wenu wa silaha za kibiolojia, kinyuklia na kemikali. Ilikuwa ni biashara hiyo tu kati ya mtu mmoja Korea Kaskazini aliyekuwa amempa dili hilo bosi wetu Mr. Logan. Kwa serikali ya Korea Kaskazini ikipata Wamarekani walio muhimu sana kwa nchi hiyo, inatoa pesa kulipa ili iweze kuwapata. Mr. Logan hili hakuwahi kunificha kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye niliyekuwa mkalimani wake wakati akiwa anaanza mazungumzo hayo na huyo Mkorea. Yalifanyika mitego kadha wa kadha ya kutaka kunasa raia wa Marekani waliokuwa wamekuja kutalii hapa Malaysia, lakini kila ambaye alikuwa anafika hapa toka tupewe hilo dili walikuwa sio watu muhimu kiserikali kwa taifa la Marekani. Mpaka miezi miwili iliyopita mtu wa CTU alipompa taarifa bosi kuwa kuna wanasayansi maprofesa wawili wastaafu waliofanya kazi kwa kipindi kirefu katika maabara ya Manhattan Project wanakuja kiutalii nchini hapa, hivyo ni fursa kwetu, sababu Korea Kaskazini na hata ile wanataka watu wa aina hii hapa ili wapate kuwabana wakubali kutoa siri zinazohusu silaha nilizokuwa nimekwisha kuelezea hapo.
Hivyo swali lako jibu lake lililo kamili, profesa mmoja kati ya wale tunaoko tunawashikilia, kama tukifanikiwa kuweza kuwakabidhi mikononi mwa majasusi wa Korea Kaskazini tu, tunapata zaidi ya dola milioni 100. Wale wapelelezi walipokuwa katika mikono yetu, mkuu wa kijasusi pamoja na waziri wao aliomba kwamba tusiwaangamize wanaohitaji wote na watawalipia pesa pia, na ni kiasi kikubwa sana kwa mujibu wa Mr. Logan. Hivyo wote wapo salama kabisa mikononi mwa Mr. Logan. Tulipokuwa tumeletewa taarifa kwamba Agent Kai unakuja Malaysia kujaribu bahati yako, kama siku tunavyokuwa ni bahati kwa kufanya uchunguzi wako na ikiwezekana kuwaokoa wale wa Marekani toka mikononi mwetu. Taarifa ikaenda kwa mkuu wa ujasusi wa Korea Kaskazini, na ndipo napo akametoa oda yenye msisitizo kwamba ni bora wakapoteza watu wote ila sio wewe. Wewe umepandiwa dau kubwa sana, kama alikuwa amenunua mchezaji Neymar kutoka Barcelona kwenda PSG. Maelezo marefu yenye kueleweka yalikuwa yametoka mdomoni mwa Damia, huku Agent Kai akiendelea kumrekodi tu kwenye simu yake. Oh shit, kumbe ni mpango wa serikali ya Korea Kaskazini kutaka kukomoa taifa letu, si ndio? Sidhani kama wataalamu wetu wa silaha hizi za kihatarishi wanaweza wakatoa siri jinsi teknolojia ya Marekani inakwendaje. Hawa ni watu ambao waliokula kiapo kikubwa sana kwa taifa. Ukija kwa wapelelezi wetu, wameingia matatizoni kwa kuwa wanataka kulisaidia taifa na familia za maprofesa walio katika kizuizi kupotea kwa wapendwa wao. Upande wangu ni sahihi sana. Nishafanya mambo kama matano hivi mpaka kufikia hapa nilipo. Nikipiga maslahi yao. Wao sahihi kabisa kunihitaji, wako sahihi. Wako sahihi kuhitaji nilipe nilichokuwa nimewapotezea kama rasilimali watu na hata vyombo kama ndege na vinginevyo, lakini si wengine. Kwa uchungu na masikitiko ameongea Agent Kai huku akiwa anaangalia dirishani kuona nje ya pale ambapo kwa mbali ilikuwa inaonekanika ziwa Metropolitan. Kwa ujumla kundi lenu mosi halina jina, si ndio? Pili, mpo kipesa, hamnaga ugomvi na wa Marekani, si ndio? Nimefurahi kulijua hilo. Wapi mmeficha mateka wenu? Akaongea tena Kai na kuuliza. Mimi ni mkalimani tu katika kundi letu, sishiriki chochote kile zaidi ya kuwa jambo tu mara kadha wa kadha kwa watu ambao tunahitajika kuweza kuwapata kwa maslahi ya kundi letu na bosi wetu Mr. Logan. Hivyo nikwambie ukweli tu, mimi sijui alipo watu, ungeonana na mkuu mwenyewe au hata msaidizi wake Mr. Nawazi Patrashi na wengine ambao amewashirikisha kuweza kuwapeleka watu wao sehemu ya asili wanaojua wao. Akajibu Damia Mwit LG akiogopa kuhusu hilo kwa sababu aliona kama atasema atakuwa amesaliti kwa ukubwa sana. Ni bora hata Agent Kai ajue kwa wahusika wakuu wenyewe. Kiukweli alikuwa akijua wako wapi hawa wanasayansi na mashushisho wa Marekani. Simu yako inaita. Sitaruhusu upokee kwa sababu za kimnara. Akaongea Kai baada ya mlio wa simu kusikika ukitokea katika pochi ya LG ambalo lilikuwa lipo kwenye godoro. Alichofanya, alifungua pochi ile na kuitoa simu kisha akawa amemuonesha skrini ya simu ili LG asome jina. Na nimemsave kama Ngoji. Akawa amemuuliza swali kwa akiwa anatazamana usoni. Mmoja kati ya viongozi wa kundi letu anaitwa Guram Karesh, ni kapteni wa zamani wa jeshi la India. Nafikiri kwamba itakuwa ni kikao kimeanza na mimi ndo sipo kikaoni. Mlikuwa na kikao leo? Akamchapa swali tena. Ndio kaka. Pale ulipokuwa umetukuta kisha ukawa umenichukua, nilikuwa na maongezi na yule kijana kisha ningewahi kikaoni. Kikao kinafanyika wapi? Waga hatujui wapi bosi anataka tukutane kwa ajili ya kikao, ni kama vile kutushtukiza tu. Na waga anatuambia muda fulani kuna kikao kisha hasemi wapi ambako ikifika tu baada dakika 5 ndipo ambapo anasema wapi tukutane. Kwa nini hamna kambi maalum? Ndio, hatuna kambi maalum. Na mara nyingi tunakutana katika VIP hotel, kasino au hata kwenye baadhi ya nyumba za mmoja kati ya viongozi wetu. Inaweza ikawa ni nyumba ya Guram na Wazi au hata yeye mwenyewe bosi, nyumba zenye utulivu kwa wakati husika. Hapa kwenye kikao tena LG akawa amedanganya kwa sababu alikuwa anajua wapi wana kikao cha saa 5 usiku. Nashukuru kwa maelezo yako, yamenifumbua mengi sana, naamini kwamba hujanidanganya kwa 70% na zilizobaki umenidanganya, lakini kwa kuwa ni asilimia chache sana mimi sijali. Nje ya unyambilisi wa kutafuta pesa katika njia ya siri, kitu gani kinamfanya Mr. Rogan kuingiza pesa? Akaongea kumuuliza tena swali. Kwanza, nje ya hiki ambacho nakifanya, bosi wetu ni mtu safi sana. Ndani ya jamii ya Malaysia ni mtu safi na maarufu sana. Hakuna anayemjua kama ana kikundi anachomiliki kinachokuwa kinajihusisha na utekaji wa watoto, Matajiri kisha kujipatia pesa. Anaingiza pesa zake serikalini kununua tenda za miradi mikubwa sana ya uongezaji mafuta na anaiuzia serikali, na ana vituo vya mafuta na viwanda viwili vinavyotengeneza vifaa vya mashuleni. Na pia ana maduka ya kuuza bidhaa za LG yanauza simu, TV, radio na mafreji. Hii inamaanisha na kampuni ambayo inamiliki biashara hizo, si ndio? Inaitwaje kampuni? Yeah, anayo kampuni inayounganisha masuala yote hayo. Inaitwa Putel Group of Business, PGB. Na unajibu nusu nusu Malkia. Umalizie majibu yako, iko wapi ofisi ya kampuni hiyo? Mtaa wa Rodga, barabara ya Jarani Hang Kasturi. Katika mtaa huo kuna majengo ya ghorofa mengi sana marefu. Lakini jengo la pili kwa urefu ndipo zilipo ofisi za PGB floor ya 15. Kuna bango kubwa sana jeupe ambalo linalokuwa linaloelekeza makampuni yaliyomo ndani ya ghorofa hiyo. Okay. Acha basi nikamuone. Utapumzika humu ndani ukiwa umefunga hivyo hivyo. Ni kwa usalama wangu tu, kwa sababu nyumba hii niko peke yangu na sina mlinzi yoyote yule. Inuka ukae kwenye godoro hapo. Akamwamrisha na LG aliinuka na kukaa kwenye. Ajenti kaka mkamata miguu kwa nguvu kisha kama ameweka sambamba na kuanza kuifunga huku LG akiwa anatulia tuli kuacha mtaalamu afanye alichokuwa anakwambia ni sahihi. Okay. Nikuletee chakula gani? Akamuuliza baada ya kumaliza kumfunga. Chakula sio kitu kwangu, naomba tu usalama mwanangu, maana sina kawaida ya nikiwepo kwa Rampuri kumwachia pesa za matumizi mama wangu wa kazi za zaidi ya siku mbili. Kwa hiyo za leo umeacha? Ndio, nimemwachia kwa sababu nilikuwa nimemwaga nitakuwa niko busy sana. Hivyo asishangae kama nikirudi usiku au hata asubuhi. Sasa una wasiwasi gani? Kumbe umeaga utarudi usiku au kesho asubuhi. Nikirudi kutoka niendapo nitakupa simu ongea nao. Akajibu Kai na kisha kutotaka kusubiri ataongea nini, akatoka na kubamiza mlango kisha akafunga kwa nje na funguo. Basi bwana, unaambiwa saa 5:05 idadi ya watu waliokuwa wakitakiwa kikaoni jumba la nyoka kama husika wanavyokuwa wanaliita ilikuwa imekaribia kutimia, akikosekana mtu mmoja ambaye ni mwanadada Damia Abrahalman aka Language Girl, mwite LG. Dakika mbili zilizopita mtu ambaye alikuwa kavusha muda wao wa kawaida kufika, bosi mkubwa Mr. Logan Putel alikuwa amefika eneo hilo la Kepong Metropolitan Lake. Na vusha muda kufika hapa. Foleni zimezidi sana siku hizi jiji hili SM, mpaka muda mwingine nami nakuwa napata hamu kwamba nipande treni za umeme. Akaongea baada ya watu wake wamekaa chumba cha umaarumu ambacho waga wanafanyia mikutano yao wakiwa wako hapa jumba la nyoka. Moja kwa moja kama amevuta kiti chake ambacho mara zote waga anakaa huwa japo hapa. Baada ya kukaa akazungusha macho yake kwa wote waliokuwa pale ndani. Herojia amechelewa kama mimi nilivyochelewa, lakini akijaribika kitu tunaweza kuanza tu kuongea yetu, kwa sababu sasa ni kama eti tunahitaji ukalimani hapa. Akaongea tena Mr. Logan na kuachia tabasamu la kujilazimisha, kwa sababu kiukweli tabasamu kwake kwa siku mbili hizi lilikuwa ni taabu sana, kwa machungu ya ajabu ambayo alikuwa nayo moyoni mwake ilisababishwa na wasiwasi wenye mashaka tele juu ya mustakabali wao kwa ujumla. Ni sawa tu, tunaweza kuanza mazungumzo bila hata kumsubiria. Akaunga mkono na Wazi Patrash. Ni muhimu sana kwake kujua tunaendelea vipi na mpango, ingawa si muhimu sana pia kwa sababu yeye huwaga haingi sana kwenye mambo yake kwenye mpango wetu kimatendo mpaka atakapohitajika sana. Akaongea Mr. Logan na kutizama saa yake aina ya Rolex alikuwa amevaa mkono wake wa kushoto. Vipi siku yenu ya kwanza ya jana Ugan na wenzako, maana hata simu hatujapigiana huku. Akaleta hapo kama tazamana macho na wageni wake katika kundi lake ambalo walifika siku mbili zilizopita kutokea Mongolia. Siku ya jana mpaka sasa hivi imeisha kawaida sana, iko vizuri sana bosi. Watu wako wametufanya tuione Malaysia kama Mongolia kwa kila kitu. Lakini si kitu ambacho kimetuleta huku mkuu. Mikono yetu inawasha kwa kweli, aisee, pua zetu zina hamu ya kupata harufu ya damu ya mtu. Akajibu Ugu ni kwa niaba ya wenzake na watu wote waliomo ndani ya chumba hiki cha mkutano wakacheka kwa sauti. Shida sana. Ukweli nadhani mmeuona kwamba tunamwinda sungula ambaye kajificha kwenye mashimo. Anyway, tunaendelea mengineyo kwa sababu naamini kwamba tunayemuinda naye pia anatutamani kwa sababu kuna mali ambazo anazozifuatilia, nazo mali zilizokuwa zimemleta hapa Malaysia kutoka Marekani.
Maili kibao. Akameongea Mr. Logan kisha akamepumzika na kumeza mate kidogo. Leo asubuhi Mr. Michael alikuwa amefika kazini kwake na moja kwa moja akawa ameenda kuonana na mkuu wa kitengo cha ulinzi wa ubalozi wao Mr. Coel. Mtu wetu alikuwa ameingia hapa Malaysia kwa siri sana. Yaani pale ubalozi waliokuwa wamehusishwa na ujio wake walikuwa ni balozi tu mwenyewe Captain John Lebrons na mwanadiplomasia mkuu wa ubalozi Mrs. Rose Thompson. Hii inatuonyesha kama jambo lilikuwa amejifunza jambo kuhusiana na wenzao ambao tulikuwa tumewapata baada ya wao kufika tu hapa Keyelo. Ingawa hawako sawa kivile kwa sababu sisi mtandao wetu una mzizi mkuu nchini kwao na ndio mzizi taarifa tegemezi. Hapa kama amesimama kama amevua koti lake la suti kisha akalegeza tai na kuliweka koti lake kwenye bega la kiti alichokuwa amekalia. Kitu ambacho tunataka kujua kutoka mwanamke ambaye yeye huyu bwana sungura wetu kilikuwa kimeshindikana kujua kutokana na kwamba ametuwahi kamuondoa usiku ule ule mwanamke na kumpeleka mahali kusipojulikana. Utafikiri pengine kwenye crew yetu tuna mtu ambaye anatusaliti na kumpa taarifa mpango huyo sungura. Michael alipokuwa ameulizwa na kweli kama anaweza kujua huyu mtu amefikia wapi, maana kiukweli kabisa nataka nikwambieni hoteli zote za hapa Keyelo hawana taarifa za uhakika kuhusu huyu mtu, ingawa kuna mtu mmoja akaniambia kwamba anamuhisi kwamba ni yeye kati ya pamoja alifika hotelini kwao usiku wa juzi. Mtu huyo yupo hoteli ya Sheraton Imperial Paris Hotel, na jioni ya jana alikuwa ameondoka na mwanamke aliyekuwa anaonekana kama mpenzi wake. Nimempa taarifa kwamba amwangalie vizuri akirudi, ikibidi ampige picha. Sababu sungura anaonekana ni mtu anayeishi maisha ya kujibadili sura mara kwa mara toka aingie hapa Kuala Lumpur. Hapa tena Logan Puteli master plan akanyamaza na kusogea kwenye meza ya kinywaji kisha kamimina mvinyo au pendao wa Luck Braille katika glasi na watu wengine kama watano hivi nao wakawa wameinuka na kusogea kwenye ile ile meza na kila mmoja akajihudumia kinywaji alichokuwa anakitaka. Dakika mbili mbele baada ya wazee wa kazi hawa kuzitumia kujihudumia vinywaji, walikumbwa na utulivu, ikasikika vinywaji tu vilivyokuwa vinahama kutoka kwenye chupa ya mvinyo na kuja katika glasi. Nafikiri kila mmoja yuko sawa. Usiku uliopita kumekuja hapa kuweza kuweka mipango sawa kwa kuhitaji utekelezaji wake. Swala la Michael naona tuliacha kwa sababu amejikuna alipofikia na bado yupo nasi, atatuonya tu kwa lote litakalokuwa ameona kwamba ni msaada kwetu katika mpango huu. Mpango wetu wa pili ilikuwa ni kuhusu wenzetu wataalamu wetu wa kompyuta na sura bandia Dr. Zingrai na Hassani Sadik na msaidizi wao. Nashukuru kwamba wamefika Putatan na kazi wameianza kwa ufanisi na weledi mzuri sana. Ifikapo saa 11 jioni nami nitaondoka kuelekea Putatan kuweka mazingira sawa kabisa. Zaidi nikiwa niko na Grogin Bayal, Istakal Sanjin, Ali Karim, Suezi Madam na Putra Mlamji. Tutaongozana kuelekea Putatan. Hapa mtabaki kuendeleza operesheni za kumkamata sungura. Akametoa maelekezo master plan. Ni sawa ulivyoamua. Mimi naahidi kwamba nahakikisha tunampata sungura na pia tunajilinda tusije tukapoteza mtu mwingine kati ya tulionao kama timu. Na wazi Patricia kama amemuunga mkono maamuzi ya bosi wao Mr. Rogan, na hata wengine pia kwa wametikisa vichwa vyao kuonesha kuunga mkono mawazo ya viongozi wao hawa. Ila bosi, nakumbuka jana ulisema utajaribu kurahisisha jambo kabla hujaondoka kwa kuongea na mkuu wa kikosi maalum cha ujasusi cha ofisi ya waziri mkuu, kwa kuwa ni rafiki yako atusaidie kutusogezea huyu mtu. Je, huoni kwa jinsi anavyokuwa anatufanyia usungura na siku zinakwenda tu tukamtumia tu mkuu wa Research Division of the Prime Minister Department RDPMD? Gura Mkaresha kametoa wazo alilokuwa nalo baada ya muda wote toka amefika hapa kwa yuko kimya kabisa akitafakari mambo kadha wa kadha. Wazo zuri, lakini tunatakiwa kujua kwanza kama anajua juu ya uwepo wa huyu mtu, ingawa hakuna mtu ambaye anaweza kuingia hapa Malaysia na kuanza kufanya kazi ya kijasusi bila ofisi ya RDPMD kujua. Akaingia kuongea Ali Karimu, mtu mwenye sifa ya roho mbaya ya kikatili katika kundi hili, Anayehusika na mateso pindi yanapohitajika kufanywa kwa mtu anayemshikilia. Huyu ni jasusi mstaafu wa Syria. Mnahisi kwamba sisi tumemshinda sungura? Mnataka tujianike bila hata uhakika? Mr. Logan akaongea baada ya muda wote kwamba alikuwa anakunywa kinywaji akiwa anawasikiliza tu. Hatukurupuki, tunatumia unafasi uliopo kati yako na wewe na ukimada wake na rafiki yake na Damia. Tunaweza kumtumia Damia akaenda kuongea naye kabla ya wewe hujaongea naye. Anatakiwa atujulishe anajua kama huyo mtu yuko hapa nchini. Gurama ameongea. Wote waliokuwemo pale wakawa wameangaliana kwa zamu na baadhi wakiwa wanatingisha vichwa vyao kukubaliana na wazo la Guram. Sawa, kama mnaona hiyo ni njia itakayoturahisishia, acha tuifuate. Lakini kikao hiki Damia hayupo na hatujui kwa nini hayupo. Akaongea MP huku akiwa anazungusha macho yake anatafuta kitu katika chumba kile. Na kweli lazima tujiulize kwa nini iko hivi. Si kawaida yake kikao kama hiki ambacho anatakiwa naye pia kuwepo alafu asiwepo. Nawazi akawa ameongea na kisha akawa ametoa simu yake. Ngoja nimpigie nijue ana tatizo gani. Guram Karesh akawa amesema kisha akawa ameweka simu yake sikioni ili ikimaanisha kwamba alikuwa amejiandaa kupiga simu. Akiwa ameweka loudspeaker, simu ile ilisikika ikiita miito yote inayotakiwa kuita kisha ikakata yenyewe. Akarudia mara moja kisha akapumzika kama dakika mbili kisha akajaribu tena, napo pia ikawa ni hivyo hivyo. Ni nini? Mbona upokee simu? Sio kawaida kutopokea simu kwa haraka inapokinaita, na wakati huo huo akiwa anajua kabisa kwamba alikuwa anahitajika kwenye kikao. Akaongea Guramu na wengine wakiwa hapo kimya wakiwa wanatafakari tu. Hebu tusubiri dakika 5 mpaka 10 kisha tumpigie tena tuone itakuwaje, pengine yupo maliwato au amepitiliza usingizi, maana tulikuwa tumechelewa kulala nikiwa niko naye pia. Tulikuwa tumewahi kuamka tukawa tumeenda tena kwenye window tulilokuwa tunalifuatilia. Akametoa wazo lilokuwa nalo na Wazi Patrash. Sawa, tusubiri, lakini nina wasiwasi sana na hili hali. Akaongea Mr. Logan naye huku akiwa anaangalia simu yake na vidole vyake vikiwa viko na hamu ya kupiga simu. Dakika walizokubali kusubiria zilikuwa zinakwenda taratibu upande wao, huku vinywaji ndivyo vikiwa vinasikika katika hali ile ile kwa wote. Muda huu ngoja tujaribu tena kumpigia. Bosi Mkuru Master Plan akawa ameongea na haraka kama amepachika earphone kwa sikioni. Simu yake ikakutana na anayempigia patikani. Wote walishtuka wakashikwa na mshangao, ni kitu ambacho hawakutegemea kabisa. Guys, hili ni tatizo. Yaani niko sasa ninachofikiria. Nafikiri kwamba Sungura sasa ametusogelea karibu zaidi. Akasema huku akiwa anainamisha kichwa chini Mr. Logan Potel. Kwa nini nasema hivyo master? Hii inawezekana ikawa ni tatizo jingine tu. Alikarima akasema. No, mara nyingi ninapokuwa naiwaza hatari basi huwaga ni hatari hali. Haraka sana Guram na Nawazi, nendeni nyumbani kwake LG halafu mtanipigia kunijulisha ni aje. Sasa hivi ni saa 6:04. Nafikiri kabla sijaondoka hapa natakiwa nijue kila kitu kuhusu Damia. Huyu ni mwanamke kumbukeni, na kama ameingia kwenye mkono wa mtu hatari mwenye mbinu nyingi sana za kijasusi, anaweza karopoka mengi sana. Hebu nendeni. Na Uguni, naomba ongozana nao kwenda kwa Damia. Amri ya bosi kama imetoka akiwa na uoga uliojidhihiri machoni mwa wafuasi wake. Haraka na Wazi Patrashi, Guram Karesh, Uguni wakawa wametoka pale kikaoni. Saa 7 nitatoa taarifa kwenu nyote kwa njia ya message kuwa nini ambacho kinataka kufanyika. Wale wote ambao nilikuwa nimewataja hapa kwamba tunatakiwa kuondoka wote kwenda Putatan, naomba nyie muendelee na mchakato wa maandalizi tu ya kuondoka mkiwaweka sawa wake zenu kwa wale wenye wake zao, ukiacha kina Istakal. Mimi naelekea nyumbani kwangu, Ali twende. Mr. Logan akaendelea kuelekeza watu wake kisha akamwambia Ali Karim waondoke naye kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa anaongoza kikundi cha watu wanne ambao huwaga wanamlinda walinzi wake binafsi, ni bodyguards. Kikao chao kiliishia hapo na wote waliokuwa wamefika hapo katika ile jumba la nyoka wakawa wameshika 50 zao kusubiri maelekezo nini ambacho kitafuata. Upande mwingine wa simulizi ni ndani ya Rodga Street, barabara ya Jalan Hang Kasturi, mtaa wa maofisi mengi ya makampuni binafsi ya baadhi ya kampuni nyingi zilizo katika jiji la Kuala Lumpur. Agent Kai akiwa katika sura ya bandia, vazi la aina ya suit rangi nyeupe, alikuwa kwenye lift ya ghorofa ambalo ndipo ilipo ofisi ya Patel Group of Businesses, akielekea floor namba 15 kwa kufuata maelekezo aliyokuwa amepewa na LG. Dakika tu mbele akatoka kwenye lift na taratibu akawa anasogelea lango kubwa la kioo lenye kuonyesha wafanyakazi ambao walikuwa wako ndani wakiendelea na kazi. Juu ya lango kulikuwa kuna maandishi makubwa yaliyoandikwa kwa rangi nyeusi, Patel Group of Business PGB Headquarter. Macho ya Agent Kai yalikuwa makini kuangalia walinzi wawili waliokuwa kwenye stuli ndefu mbili zilizokaa kila upande wa lango la kuingia ofisi hiyo, huku wakiwa wameshika mikononi mwao Mmoja alikuwa ameshika kilungu kilicho kama fimbo kubwa hivi kiunoni na bastola, na mwingine yeye akiwa na bunduki, alikuwa na bunduki kubwa aina ya submachine gun SMG. Kwa mwendo wa kawaida tena wa kuonyesha jeuri fulani vya kipesa, aliwasogelea na kusogea kwa mmoja ambaye alikuwa yuko upande wake ni karibu. Habari zenu, akawasalimu kwa wakati akiwa anaruhusu akili yake ya kijasusi kuwajadili muonekano wao. Nzuri, mko tukusaidia nini? Jamaa akajibu kwa niaba ya mwenzake aliyekuwa yuko upande wa pili, na kisha papo hapo akauliza, nahitaji msaada wa kiofisi hapa PGB. Okay, jaza daftari hilo hapo, kisha utatia saini kama umeingia, ukitoka utarudi tena hapo kutia saini. Akajibu mlinzi akiwa anamsogezea daftari lilokuwa linaonyesha kwamba ni wageni mlangoni. Unaambiwa tunaingia kwenye kipengele cha mapigo ya kifundi. Iko hivi msikilizaji. Watu wale walikuwa kwenye benchi la meza ya maulizo, Agent Kai akirekebisha tai yake vizuri shingoni na lengo haswa akilenga ilipo kamera yake, ndipo yakawa amechukua matukio ya video ambayo ilitengenezwa ikiambata na kilicho machoni mwa watu kama pini ya kubania tai. Akajiunga kwenye moja kati ya sofa la kukaa watu watatu ambalo alikuwepo mwanadada mmoja hivi. Haikuchukua dakika nyingi aliyekuwa akihudumiwa kwenye meza ya wahudumu wa mapokezi, Agent Kai amegeuka na kumwangalia dada ambaye alikuwa pembeni yake. Macho yaligongana na dada yule, akamkonyeza huku akiwa na tabasamu kumuonesha ishara kwamba aende akahudumiwe tu. Hivyo alijibu tabasamu alilokuwa amepewa, kisha kainuka na kwenda meza ya huduma. Habari za hapa dada. Akatoa salamu kwa dada ambaye mpaka kana sogea mezani pale alikuwa busy kuandika jambo kwenye kompyuta yake ya kazi. Nzuri kaka, habari zako na wewe? Dada kama amemjibu. Nzuri dada, pole na kazi. Ah, kawaida kakaangu. Nikusaidie nini? Nahitaji kuonana na bosi wa PGB. Una miadi naye kwamba utafika hapa kuonana naye? Hapana, nimebahatisha tu kufika hapa kuonana naye kwa shida maalum ya kikazi. Bosi waga haonani na mtu bila miadi naye, kwa sababu ana watu wengi sana ambao wanakuwa wanasumbua akiwa wanataka kuonana naye. Ni kweli sina ahadi ya kuonana naye, lakini kwa kuwa ni shida ya kiofisi naweza kuandika kimemo kwamba nahitaji kuonana naye, ni muhimu sana dadangu. Kama ni shida ya kiofisi unaweza kuweka miadi ya kuomba kuonana naye, lakini hapa ofisini kwetu ni ofisi iliyoenea, wapo wengine ambao wanaweza kusaidia. Sawa dada, hata hilo utakuwa umenisaidia sana, maana natokea nchi ya Laos na itakuwa ni hasara sana kama nitaondoka bila kuonana na mtu ambaye toka nainua mguu wangu wa kwanza nyumbani Laos nilikuwa nimepanga naye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao nitakao kuja kuonana naye. Sawa, siku za hivi karibuni bosi na karibia ofisi yake yote ya Senate ya uongozi wa juu wako busy sana, mpaka sisi wahudumu wa chini tunashangaa wakija ofisini wanakaa muda kidogo sana, wanaacha maelekezo tu ya kazi kwa masekretari wao kisha wanaondoka. Nafikiri kuna biashara kubwa zaidi ambayo wanaifuatilia na ndio wako busy sana. Hapa ofisini mara nyingi tunabaki na makamu tu mwenyekiti, mke wa bosi mwenyewe ambaye ndiye mwenyekiti. Lakini na bahati mbaya sana naye pia ametoka ameenda kwenye kikao cha wafanyabiashara wakubwa wenye makampuni makubwa zaidi. Naomba uchague kwenda ofisi yake ukaonane na mmoja kati ya wasaidizi wake, uombe ahadi ya kuja kuonana naye kesho. Ngoja nipige simu kwa taarifu wasaidizi wake kuwa kuna mgeni ambaye ameomba kuonana nao. Akamenyanyua mkono wa simu ya mezani ya receiver na kuupachika sikioni na papo hapo akamebonyeza namba fulani. Halo, akajibia upande wa pili. Halo Gwen. Kuna mgeni hapa ametokea nchini Laos na anaomba kuonana na watu wa ofisi ya makamu. Kama mko sawa ni mruhusu aje. Akaongea na kuuliza, ni mwanaume? Upande wa pili kwa umeuliza nao. Ndio. Anatokea Laos. Okay, mruhusu apite. Mkongo wa simu kashushwa chini, dada akamtizama mwanaume aliyekuwa mbele yake ambaye yumo ndani ya sura ya bandia bila hata kujulikana. Ruhusa imepatikana, unaruhusiwa kwenda kuonana nao. Sawa, acha nionane naye yeye na nibadilishane naye mawazo kama anaweza kuwasilisha ombi nililonalo kwa bosi zake. Mke wa bosi makamu mwenyekiti anaitwa nani? Chukua fomu hapa ujaze. Makamu mwenyekiti ni mwanamama maarufu sana hapa Kuala Lumpur na Malaysia kwa ujumla. Anaitwa Mrs. Zahra Patel. Akasema mwanadada na kusukuma karatasi ambayo alisema kwamba ni fomu ambayo nayo pia ni sheria kujaza ufikapo PGB kuonana na mabosi wa hapa. Nashukuru kunipa nafasi, nielekee mlango upi? Akasema na kuuliza Agent Kai. Fuata ukumbi huu hapa, kisha mbele utakuta korido, ndipo ilipo ofisi ya makamu na mwenyekiti mwenyewe. Mlango wa kwanza ndipo ofisi za makamu, wasaidizi wake wako huko. Kichwani alikuwa akiwaza anaenda kuzungumza nini na hawa wasaidizi wa makamu wa mwenyekiti. Pia alikuwa katika umakini wa kujali usalama wake. Macho yake akawa ametambua uwepo wa CCTV kamera, na hata kama alikuwa anatembea bila kuonyesha hofu yoyote ile aliyokuwa nayo, lakini hakuwa mjinga kutambua kwamba ofisi kama hii kwa kipindi hiki lazima wenye ofisi wawe makini sana na kila anayefika hapo, hasa mwanaume.
Aliminya kitasi cha mlango wa kioo unapoingia zilipo ofisi za makamu wa mwenyekiti Bi Zahara Logan, na kisha akawa ametokeza ndani na macho yake kulakiwa na wanawake wawili na mwanaume mmoja waliokuwa wamejipanga kila mmoja na meza zilizokuwa na kompyuta na mafaili kadha wa kadha. Karibu mgeni. Ni kama alikuwa amepanga wenyeji wale wote watatu wa ofisi ile walitamka kwa pamoja. Asante sana, nisogee kwenye meza ya nani kupata huduma? Akauliza huku akiwa anasimama hatua chache baada ya kizingiti cha mlango. Tumepata taarifa shida yako ni kumuona Mheshimiwa Mrs. Zahara Logan, lakini unaweza ukatuelekeza ni kipi ambacho unataka kwa makamu wetu wa mwenyekiti wa PGB ili tukuombe miadi kwake ya kuja kukutana naye, kwa sababu hapa utaratibu wetu waga ni huwezi kuonana na makamu au mwenyekiti mwenyewe bila miadi kati yake na wewe na bila kujua nini dhumuni la wewe kuhitaji kuonana naye. Akaongea mwanaume pekee kati yao ambaye alikuwa ni kijana wa umri kama miaka 25 hivi. Hilo nalijua kwa sababu nishaelezwa, hivyo natakiwa kujua nyote mpo kwa ajili ya kunisikiliza. Huko saiketi kwenye kiti tu hicho hapo na utupe utambulisho wako ule ambao ulijitambulisha na kule. Dada mwingine naye kiumri akiwa ni mbichi mbichi tu akawa ameongea huku mkono wake ukionyesha kilipo kiti ambacho Agent Kai alitakiwa kukaa. Naitwa Mr. Jail Wang, natokea Kedah, ni mfanyabiashara mwenye maduka ya vifaa vya umeme kule Kedah na baadhi ya majimbo yaliyopo kule Kedah. Shida yangu mimi iliyonileta hapa, ninahitaji kufahamiana na mwenye hii kampuni. Karibu sana Mr. Jail Wang, naitwa Amili Aaron, ni msaidizi mkuu wa mambo ya kibiashara katika ofisi ya makamu wa mwenyekiti. Yule pale mwisho anaitwa Mrs. Asha Maliki, yeye ni sekretari wetu hapa, na huyu katikati ni Miss Verima Kapul, messenger wetu, lakini kwa issue iliyokuwa umekuja nayo wote tunaweza tu kusaidia. Tungependa tujue kile ambacho tutamwambia bosi wetu unachoona kwamba ni muhimu kuonana naye Mr. Jael. Akajitambulisha na kuwatambulisha wenzake kijana yule wa kiume. Nahitaji kufungua biashara nyingine inayohusiana na uuzaji wa simu za mkononi. Hivyo nimepita kwa wakala wa aina za simu mbalimbali hapa jijini, katika jiji la Kuala Lumpur, ili nipate kusaidiwa kupata mzigo wa uhakika kwa kiasi ninachotaka na uhakika wa kupata ninachokuwa nakihitaji kwa wakati na kikiwa na ubora zaidi. Nimesoma vipeperushi vyenu vya kibiashara Putel Group Business Group. Ninyi ni mawakala wa aina mbili kubwa za simu hapa duniani. Kama kawaida yake, Agent Kai hashindwi kudanganya ili kupata anachokihitaji. Huko sasa PGB sisi ni mawakala wa kampuni ya HTC na LG. Ingawa pia tunazo na aina nyingine za kampuni karibia zote tunazokuwa tunazijua, hata zile zenye mawakala wao hapa pia. Safi sana. Nafikiri kwamba si muhimu kuonana na wakuu wenu, ninyi tu mnaweza kunitosha kuniunganisha na biashara hii hapa ninayotarajia kuianza. Kesho nitakuja na mtaalamu wangu wa sheria ili kuingia nanyi mkataba wa kwanza kabisa kunifanya nikawa ni wakala wenu katika Kedah na maeneo mengine kule. Mwanzo nilipokuwa nimepiga nikawa nimefikiri kwamba kutakuwa kuna vikwazo na ndio maana sikuja na mwanasheria wangu kabisa. Kampuni yetu hainaga matatizo kabisa linapokuja swala la fursa kwa wajasiriamali wadogo kama wewe. Usiwe na wasiwasi na hii haja ya kukutana na mwenye kampuni, unaweza ukakubaliana tu na sisi kisha tukakutanisha na manager tu na mkaingia mkataba. Asanteni sana wote kwa pamoja kwa ukarimu wenu. Kesho nitafika hapa kuja kumaliza swala hili. Akasema huku akiwa anainuka Agent Kai, kisha akampa mkono kijana yule wa kiume ajulikanaye kama Amiri Amol. Karibu sana mkuu, usikose kufika kesho ufurahie huduma yetu, akasema dada aitwaye Miss Verma Kapol. Agent Kai wakati akiwa anatoka ndani ya ofisi, kichwani mwake alikuwa anafikiria kama kuna umuhimu wa yeye kurudi tena hapa kufanya uchunguzi mwingine. Alitazama saa yake ya mkononi iliyomtambulisha ilikuwa ni saa 7 kasoro dakika 18. Lakini kabla hajafika zilipo lift ile mlango kafunguka na wakawa wametoka wanaume wawili kutoka kwenye ile lifti. Waliganda kwenye kizingiti kama walikuwa wanamshangaa mtu hivi ambaye alikuwa akitaka kubonyeza switch ya lifti. Walikuwa ni watu waliokuwa wamemzidi umri kwa ukadirio, ni watu wazima. Macho yake amjulisha Agent Kai kwamba anaangalia na watu walio katika huduma moja na yeye, huduma ya kazi zaidi ya kazi, kazi za michezo ya gizani, lakini si uchawi, ingawa wapo wanaotumia uchawi katika kazi hizi za hatarishi kwelikweli. Hakutaka kuonyesha ameshtuka, lakini haraka sana akawa ameruhusu ubongo wake ufanye kazi kwa haraka sana, sija kaingia katika matatizo. Akaamua kuwasalimu. Habari zenu? Salamu ikaambatana na hatua zake za kuelekea kizingiti ili wampishe, lakini alistaajabu alipokuwa amezibwa asipite. Hapo alikunja uso wake akaonyesha kwamba hajaridhika na tukio lile. Nimetoa salamu lakini hakuna kati yao aliyejibu, alafu mnasogea kuniziba nisipite, nini tatizo lenu? Agent Kai akawa ameongea huku akiwa anasimama karibu yao Akili yake ilikinzana na moyo wa matamanio ambao alikuwa anatamani atoe bastola yake kujihami kabla ya wao hawajamtolea bastola. Unaitwa nani? Mmoja aliyekuwa na mwili umejaa zaidi kuliko mwenzake akamuuliza, na papo hapo Agent Kai akahisi kwamba atakuwa ameshtukiwa. Ninyi ni polisi? Akajitutumua na kuwauliza, na uso wake akiwa akauweka katika hamaniko la hofu. Sisi ni wanausalama kutoka idara ya usalama wa taifa ya Defense Staff Intelligence Division DSID. Tupo katika mambo ya uchunguzi wa mauaji yaliyokuwa yametokea hapa Kuala Lumpur juzi na jana. Tuna wasiwasi na wewe kwa namna moja ama nyingine. Hivyo tunakuomba kwa mahojiano. Mimi ni mtu mwema tu, ila si vibaya kama mkinihitaji kwa ajili ya mahojiano, kama mnaona kwamba ni sahihi kwa kazi yenu. Kabla ya yote nahitaji vitambulisho vyenu. Agent Kai akajibu kutafuta namna gani ataweza kujikwamua kwa watu wao ambao mikono yao huwaga ni sehemu ambazo wanahifadhi silaha zao. Ilimjulisha kwamba anaingia matatani muda sio mrefu. Akaona wanaangaliana naye akawa ametumia fursa hiyo kugeuza shingo yake kule kwenye lango la kuingilia ofisi ya PGB. Akaona walinzi wote wawili walikuwa wanajiongea wakiwa wanakuja kusikiliza kuna nini. Na mmoja akajikuta anauliza, Mr. Swezi, Mr. Swezi bosi, vipi hapo? Akauliza mlinzi mmoja, na hapo Kai akajua tu kati ya watu wale walio mbele yake mmoja anaitwa Mr. Swezi na wale walinzi wanamjua. Ni kweli hapa alikuwepo ni Swezi Malam akiwa kaongozana na mtu kutoka idara ya upelelezi ya polisi ambaye ni rafiki yake, na alikuwa ameongozana naye kuja naye hapa kwa ajili ya kuandika ripoti ya kiuchunguzi ya uongo dhidi ya ajali ya kusababishwa iliyokuwa imefanywa kwa ufasaha na Agent Kai siku ya jana mchana viunga vya Burger Hill Bambino Village Hotel. Ripoti ilikuwa ikihitajika idara ya upelelezi kwa sababu waliouliwa walikuwa ni waajiliwa wa PGB na gari yao waliokuwa wakiitumia ilikuwa ni mali ya PGB. Muda huo ndio ilikuwa ni muda waliokuwa wamekubaliana na Bwana Suezi Maram wafike hapa kuja kuipika ripoti inayohitajika. Bwana Suezi Maram alihisi kitu wakati wakiwa wanaangalia machoni na Agent Kai pindi tu lift ilipofunguka na kukutanisha macho na Agent Kai. Umbo na urefu wa Kai ni kama nao ulikuwa umemsaliti licha ya kuwa yupo ndani ya suti. Afisa wa upelelezi naye pia alipokuwa ameangalia na Agent Kai aligundua si macho ya kawaida. Wakati anaingia katika ofisi ya Agent Kai alikuwa amevaa miwani yake ya kijasusi kwa sababu ni miwani ambayo huwaga mtu anayejua hasa wahalifu, magaidi na hata majasusi walikuwa wakijua sana. Hii miwani iliyotengenezwa ni kiteknolojia hali ya juu sana, hasa hasa hii ya CIA anayokuwa anaitumia yeye. Hakuna jibu lilikuwa limetoka zaidi ya wale watu kumkazia macho Agent Kai ambaye alikuwa yuko ndani ya sura bandia. Sura yako tushaiona mahali, hebu naomba usijaribu kufanya ujanja huo. Hakumaliza kuongea ile Siwezi, kwani lilifanyika jambo la ghafla sana. Komando Agent Kai aliruka kwa kasi na kumzunguka afisa wa upelelezi kwa kuwa alikuwa naye karibu, kisha akamwekea tundu la bastola kichwani huku yeye akiwa kaingia ndani ya chumba cha lifti. Maajabu kweli kweli. Tulia, la sivyo na kutawanya shingo kwa risasi. Akamwambia. Ilikuwa ni kitendo la kasi mpaka wote waliokuwa pale waliona hise, hapa ilikuwa ni sinema hii. Walinzi wawili waliokuwa wanakaribia kusogea walishia kuinua tu silaha zao kuelekezea kule kwenye kizingiti cha mlango wa lifti. Suezi Maram na bastola yake ilikuwa ipo mkononi mwake. Hakuna aliyeachwa bila mshangao katika sura yake. Wewe acha kunitumbulia macho, naomba hiyo silaha nayo pia itupe chini upande ule kule kabla sijamzuru mbwa mwenzako hapa. Agent Kai akaongea tena huku akiwa anamvuta kwa nguvu afisa upelelezi na kuingia naye ndani ya lifti. Lakini upande wa Suezi akiwa kajisogeza hatua tatu kutoka alipokuwa kasimama mwanzo, alikuwa akijiuliza kama kweli anachowaza ni sahihi kuwa huyu aliyekuwepo hapa ni Agent Kai au si yeye. Maana alikuwa akitamani kukataa anachokuwa anamlishwa, anatamani atumie ujanja kuweza kumwokoa rafiki yake. Akili yake ikawa inakinzana afuate kipi, maana akiiweka chini bastola yake atakuwa karuhusu wao kufanya atakachokuwa anakitaka mtu huyo aliyekuwa mbele yao. Na je, kama akiwa ni Agent Kai na wao ni mtu aliyekuwa anamhitaji kama bidhaa na si maiti, akiwa mzima atajibuje kwa wenzake? Jasusi kama yeye, tena jasusi mwandamizi aliyekuwa ameasi kazi ya ujasusi kwa maslahi ya taifa na kufuata maslahi yake binafsi, atakuwa akafanya ujinga gani? Uzembe usiokuwa na majibu. Alichokuwa akikiwaza kilisomeka machoni mwa Kai. Aliziona lugha za alama za macho ya Suez yakimuongelesha mtu aliyekuwa amemdhibiti. Akatambua kwa nini hataki kuitupa silaha yake kama alivyokuwa ameelekezwa. Nilichokisema haujakisikia au nafikiri kwamba nipo hapa kiutani, si ndio? Akatoa sauti ya mungurumo Agent Kai ili kuipa nafasi akili yake iruhusu mwili wake kufanya tukio. Mkono wa kushoto wa Suez ulikuwa kwa chati na kitaalam sana. Alichokuwa kikiongea akizani kwamba anamwambia kiishara kificho, Afisa upelelezi kumbe pia na mtu wa kazi alifanikiwa kuona kwa upenyo. Ilitolewa ishara ya kutengenezwa ya O ya kidole gumba, huku shahada vikiwa vinagusana kwa kasi ya siri, akawa amevikunjua na kuleta mfano wa herufi C iliyokuwa imeganda sekunde 3, kisha kama ametoa alama ya vidole vitatu, napo akawa amejitahidi kuiba mkono akarudi katika hali yake. O ilikuwa inawakilisha jicho na C ilikuwa inamaanisha count, wakiwa na maana kwamba atahesabu mpaka 3. Kai akatabasamu moyoni baada ya kuona kichwa cha aliyekuwa amemdhibiti kikubali jambo hilo. Swezi akawa ametoa ishara ya kuzuia walinzi wasisogee, kisha akacheza kope kwa siri sana mara ya kwanza. Kai naye akamwona, akaisha mara ya pili, kabla hajaenda ya tatu likatokea la kutokea bwana. Kai hakutaka asubiri itimie tatu kwa sababu hakujua tatu ilikuwa inakuja na lipi. Akamsukuma kwa nguvu mbele afisa upelelezi, kisha akamuongeza teke la kukita la mgongoni. Ni kwa nukta tu ilikuwa. Jamaa akamemparamia Swezi na wote wakaenda chini. Agent Kai hakuishia hapo, alipiga vichwa vyao risasi na kuwatawanya maubongo sakafuni. Hatari kweli kweli. Walinzi licha ya kuwa ni walinzi wenye mafunzo ya kutumia silaha walipigwa na mshangao kwa sababu hawakusikia mlio wa bastola ya Agent Kai zaidi tu ya sauti kama mtu aliyekuwa amepiga chafya ndogo sana. Wakati pale chini Mr. Mara Mswezi, mwanaume wa Kiarabu kutoka Selia, na jamaa yake walikuwa wanamalizia kukamka roho zao kikatili kweli kweli, ni kimya kimya. Hapana chezea manati ya mzungu wewe. Kushangaa kwao walinzi wale kulimfanya Agent Kai kubonyeza namba za lifti akiruhusu zitembee kwenda chini floor ya 3 huko. Walinzi waliposhtuka mlango wa lifti ulikuwa unajifunga, wakafyatua risasi ambazo ziligonga kingo za mlango wa lifti, kwani Agent Kai alikuwa amejibanza pembeni mara mlango ukawa umejifunga. Milio ya bunduki ikawa imewashtua watu waliokuwa ofisi ile, taharuki ikaripuka, mayowe yakasikika hasa kwa wanawake. Lifti ikawa imetembea ilivyokuwa imefika floor ya 12, ilisimama na kufunguka. Agent Kai akatoka. Hapakuwepo na mtu. Moja kwa moja akawa amefuata ngazi na kuanza kutelemka mwendo haraka haraka kwa kufuata ngazi zilizokuwa zinaelekea floor ya chini. Masikio yake alikuwa anasikia makelele mengi tu huko chini na hata juu alipokuwa ametoka, na malikasikika ving'ora vya magari ya polisi vikiwa vinakuja eneo hili. Akili yake ikafanya kazi alipokuwa amekaribia floor ya 4 kutoka chini, akaweza kuona jinsi hali ya chini ilivyokuwa na hata korido hili hapa ambayo napo palikuwa pana ofisi ya kampuni ambayo haijui. Alikuwa amekutana na watu wengi sana wakiwa wanakimbia kutoka nje kufuata ngazi kama yeye. Alipoona hivyo akatafuta sehemu iliyojificha chini ya ngazi. Akavua sura ya bandia na koti la suti, tai nayo pia akawa ameitoa, akawa amechomoa kamera yake na kubakiwa na shati la ndani tu la rangi ya blue bahari. Hapa kama amefanikiwa kubadilika kubaki na sura ya Agent Kai halisi. Ile sura, shati na tai akavikusanya vikizunguka ile sura na kuifanya ikawa kama mpira wa ndimu mkubwa hivi. Akamekamata mkononi vizuri. Kisha kama ametoka pale upenyoni bila kushtukiwa na kuendelea na safari ya kukimbia akiwa kaongozana na wanawake wanne na wanaume watano waliokuwa wamevaa mavazi ya kiofisi ya kuheshimiwa. Uzuri, bahati nyingine ikaendelea kulala upande wake, hakuna polisi alimsimamisha, maana alijifanya kama amechanganyikiwa kweli kama watu wengine ambao nao walikuwa wamechanganyikiwa kwa milio ya risasi iliyokuwa imesikika tena ikidabodabo kushambulia. Hivyo polisi akawa anaelekeza wapi waelekee, huku kwa mbali aliwaona polisi wengine wakiwa wamejificha bunduki zao zikielekea ulipo mlango wa lifti. Agent Kai alitabasamu na kujisifu, giriba yake ilikuwa imefaulu kweli kweli. Haraka akaingia ndani ya gari yake na kuondoka eneo lile akiwa yuko salama wa salimini. Hatari sana. Nimeamini siku ikifika huwezi kukataa kuondoka. Jamaa wale walikuwa wapi mpaka wakaja pale? Na je, walinishtukiaje kama ni mimi? Nilivyovua sura itawajulisha kwamba ni mimi nilikuwa nimefanya vile. Sasa ningetokaje bila kuvua ile sura? CCTV kamera ingewajulisha kwamba ni mimi tu bana. System ya ulinzi ya majengo yote yenye maofisi makubwa ya kibiashara ipo usalama wa taifa. Akawaza huku akiwa anaongeza mwendo. Potelea mbali. Shauri lao, akiamua kusambaza picha zangu napo ni tatizo. Hii kazi itabidi nijitahidi sana nimalize mapema. Acha niende kumpelekea chakula Eloji. Kisha nirudi Eastern Negara kupumzika. Nitaendelea na kazi usiku. Akaendelea kuwaza. Foleni ilikuwa kubwa kwenye barabara hii ya Jarani Hang Kasturi, hivyo ilimlazimu mara kwa mara kupunguza mwendo. Pipi pipi, ulikuwa ni mlio wa honi ya gari aina ya Escudo ukipigwa nje ya geti la nyumba ya mwanadada Damia Abdulkarim aka Language Girl LG, mtaa wa Taman Bukti Khalil, barabara ya Jani Bayan, eneo la Melaka. Ndani ya Escudo alikuwepo Nawazi Patrashi Gura Mkaresh pamoja na Bayan Ugun.
Bayar. Honi zile zilimfanya mtu aliyekuwa amehusika kufungua geti muda huo kuja kufungua geti. Alikuwa ni mama mtu mzima akiwa kavaa baibui la rangi nyeusi na madoa meupe. Mawazo yake ilikuwa ni kwamba anamfungulia bosi wake. Mawazo alikutana na kitu tofauti, alikutana na sura ambazo anazijua kwa kuziona mara moja moja kwa kila mmoja kwa wakati wake wanapokuwa wamekuja kwa rafiki yao, mshirika wao na swaiba wao LG. Karibuni jamani. Akawa ameongea mama yule, kwa kuwa wale wote waliokuwa ndani ya gari alikuwa akiwafahamu kwamba walikuwa na ukaribu mkubwa sana, alikuwa anamuita yeye kwamba ni mwanae, yani Damia. Yupo mama Cute? Akauliza Nawazi Patrashi, wote wakiwa hawajashuka ndani ya gari. Hayupo, alikuwa ametoka, akaniambia kwamba ataondoka kwenda kwenye kikao na wafanyabiashara wenzake, na akatuambia kwamba kuna mawili, anaweza akarudi usiku sana au akarudi asubuhi ya mapema. Akajibu mama yule tena akiwa na uhakika na anachokizungumza. Alitoka saa ngapi? Safari kama ameuliza Gura Mkareshi huku akiwa anatoa miwani yake ya jua machoni mwake. Alikuwa ametoka saa 4 kamili hapa. Jibu hili likawafanya waliokuwa ndani ya gari wote watatu kuangaliana na kisha kama wameambiana wakaangalia saa zao. Na ghafla simu ya Mr. Nawazi Patrashi ikaita, na cha ajabu wote wakashtuka kwa mlio ule wa simu kama vile ni kitu cha ajabu kwao. Kabla hajapokea akiwa anaangalia jina la mpigaji, simu ya Mr. Gura Mkareshi nayo ikaita kwa kasi na wote wakatazamana tena, Nawazi na Guram. MP anapiga kwangu. Wewe na namba nakupigia? Akauliza Nawazi Patrashi akimuuliza Gura Mkareshi. Mlinzi wa mlangoni PGB yule Kasim. Pokea bosi kwanza, huyu nitampigia tu acha ikate. Akajibu Mr. Gulam na kufanya Nawazi atingishe kichwa chake kubali. Halo, akaongea Mr. Nawazi Patrashi baada ya kupokea simu, kisha akawa ameweka loudspeaker wenzake wasikie, baada ya upande wa pili kuwa kimya licha ya yeye kwamba alikuwa amepokea simu. Halo bosi, ikabidi aite tena. Nawazi, mjinga kavamia ofisini na kaua watu wawili. Ameondoka. Amemuondoa Suezi na amemuua rafiki yetu swaiba wetu Suezi. Suezi marehemu sasa hivi Nawazi. Sauti ya uchungu ilisikika upande wa pili. Mr. Rogan Puteli alikuwa akilia. Huzuni kubwa ilikuwa imewakumba waliokuwa wakipokea taarifa, maana simu ilisikika vizuri sana. Ilikuwaje? Yaani ameweza kujua kama tunahusika? Amemteka Damia. Yes. Hii inatufahamisha kwamba anamshikilia Damia. Akaongea kwa sauti ya kukwaruza Mr. Nawazi Patrashi huku akigeuka kuangalia wenzake kwa zamu, akianza na aliye nyuma ya siti zao, wao mbele Ugun na kumalizia kwa Gura Mkareshi. Hamjamkuta Damia kwake? Akauliza tena kwa maki Mr. Logan Patel. Yes, hatujamkuta hapo kwake. Na hii inahakikishia wasiwasi uliokuwa nao mkuu. Haraka sana mwende Hotel Lodiga Street. Maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa usalama wa taifa nao pia wanaelekea huko. Itakuwa ni vizuri kuonana ana kwa ana na mkuu wa kitengo cha RDPMD au hata DCID, maana kanipigia Kachero Hamza hapa ameniambia kwamba wanashangaa kwa nini maslahi ya PGB yanaguswa kila siku kwa siku tatu mfululizo. Akasema Mr. Logan, na kisha akawa amekata simu bila kusubiri Nawazi ataongea nini. Oh, ni hatari sana hii. Akapumua kwa nguvu Nawazi Patrashi na kisha akawa ameongea, na mara kama jifuta jasho kwa kitambaa cha jasho. Tunaenda tu PGB Lodica Street. Akaongea tena kisha kama muonesha ishara Gura Mkareshi apindue gari ili waondoke. Wote ndani ya gari ni kama vile alikuwa amekumbwa na ganzi, hasasa wawili bwana Nawazi na Gura, ukiacha Uguni kijana wa Kimongolia mwenye kujiamini sana katika mambo ya Kiaramia. Umeona bana? Sawa. Agent Kai akiwa bado ndani ya gari akiwa ametokea kununua chakula cha kumpeleka mfungwa wake huru Damia Abdurrahman Rangwe Jigelo mwite LG, baada ya kutoka kufanya tukio lilokuwa limevuta vikosi vya kiusalama vya jiji la Kuala Lumpur kuelekea mtaa wa Rodiga Street, barabara ya Jalan Hang Kasturi. Yeye alikuwa akiweka vizuri simu yake baada ya kuchomeka kifaa chake kidogo alichokuwa amekiunganisha na simu yake, kisha akawa amepachika sikioni ili aongee kwa simu. Halo mama yangu, asalamu alaikum. Akasalimu huku tabasamu likijiunda usoni mwake, uso ambao ulikuwa huru muda huu kutokana na kutokuwa kavaa sura ya bandia. Alaikum salamu mwanangu. Na huko ulipo mwanangu vipi? Mamake alijulikana kama Makai au Bibi Rahman alijibu huku naye furaha ikiwa kubwa sana. Huku nzuri mama, nafikiri kwamba kesho kutwa Jumapili au Jumatatu nitakuwa nimemaliza majukumu ya huku na kisha kurudi zangu Marekani. Baada ya wiki hivi na kuja huko na kuletea na mgeni wako. Wow. Mwanangu, mgeni gani huyo tena? Dua zako mama ndio kipaumbele muhimu.
Mama, nimewamisi sana kupitiliza. Sasa nakuja kukaa huko miezi miwili ili mgeni ajifunze na Kiswahili kabisa. Inshallah mwanangu, na kuombea dua ufanikiwe katika kazi iliyokupeleka huko mbali na urudi kwa wajukuu zangu salama, kisha uniletee mgeni wetu huyo, maana si wangu peke yangu. Asante mamangu, inshallah dua lako halijawahi kukwama. Mashallah mamangu, umejaliwa dua njema sana kwangu mara zote. Subiri nakuja mama, pengine kama itapita sana basi haipiti wiki mbili. Sawa, sama nitakupigia kesho asubuhi, naomba usiache kuniombea dua tu kila dakika. Inshallah sitaacha hilo. Nashukuru leo nimeongea na kina Rahman na shangazi yao. Jana walikuwa wamenipigia, leo nimewapigia. Wanasema toka uondoke wameongezewa ulinzi mkubwa sana. Kwa nini imekuwa hivyo? Mama, usijali kuhusu hilo. Kila kitu hufanyika kwa maana fulani. Mimi sijajua kama ulinzi wa kawaida ambao nilikuwa nimeuacha wameongeza maradufu zaidi. Ila ni jambo la heri tu. Si unajua tena mwanao mimi ndo mlinzi wa wajukuu zako na familia yangu kwa ujumla. Sasa sipo, na serikali ya Marekani ni serikali sikivu sana yenye kujali watu wake, hasa sisi wenye kazi maalum. Haya sawa mwanangu, naomba upendo wako uendelee kama ulivyo. Sawa, baki salama hapo nyumbani, wasalimie na ndugu zangu wengine hapo wote, waambie kwamba tutaonana nao tu hivi karibuni. Aliagana na mama yake kisha kama amekata simu, na kabla hazijavuka sekunde 5 ili ikatoa mwito wa kumjulisha kwamba kuna mtu alikuwa anapiga. Akaitazama nani mpigaji na kukutana na jina la Shufania. Halo, asalamu alaykum. Alikutana na salamu baada ya kupokea tu simu. Wa alaykum salam, vipi hali mpendo wangu? Akamjibu na kumuuliza, safi tu. Mbona kimya sana mpendo wangu? Naye akamejibu na kuuliza, nipe masaa mawili utaniona tu hapo. Kwani uko wapi sasa hivi? Niko Bazari Banting Fish Salads, kuna mteja wa mbolea ambaye nilikuwa nimempata asubuhi. Nimemhifadhi huku naenda kumuona na kufanya naye mahojiano kidogo. Okay, leo tumeogopa kwenda msikitini, hivyo swala ya Ijumaa tumeswali hapa hapa. Vipi wewe, ulipata muda wa kuswali kweli? Sikupata mpendwa. Nikija tutaongea vizuri, maana nahitaji kupumzika kwa kujilaza kidogo, hivyo nitakuja kupumzika huko Istana Negara. Sawa, mimi siri na kusubiri ufike tule wote. Sawa sawa, nitajitahidi kuwahi kama ndio hivyo. Ni kuage maana nimefika nilipokuwa nakuja mpendwa wangu. Okay, kazi njema, nakupenda sana. Nakupenda pia. Wakaagana wote na wakakata simu zao. Kwa kutumia remote ya geti ambayo nayo ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akikabidhiwa na mlinzi wa nyumba hii, akafungua geti baada ya kuliamrisha lifungue kwa remote ile, na kisha akawa ameingiza gari huku akiwa na uhakika na usalama wake, hakuna kiumbe kinachomfuatilia. Baada ya kupaki gari vizuri, akawa ameshuka na mizigo yake yote aliyokuwa amekuja nayo, yakiwemo mapoti mawili ya chakula, nguo aliyokuwa amevilingisha kwa pamoja na sura bandia. Akabonyeza remote tena na kulifunga geti, kisha akamefungua mlango wa mbele wa nyumba na kuzama ndani. Alipita jikoni akawa amechukua sahani ya chakula kwenye kabati la vyombo, akaambatanisha na kijiko na kuelekea kwenye chumba alichokuwa amemwacha Damia. Mwite Roji, habari yako? Akamsalimu Damia baada ya kufungua mlango. Alikuwa kalalia kiubavu kwenye godoro huku uso wake ukijidhihiri vile alivyokuwa anajisikia vibaya kutokana na kufungwa mikono na miguu na mtu ajuaye jinsi ya kumfunga adui yake. Habari sio nzuri kabisa, akajibu Eloji huku anajitahidi kuinua mgongo wake apate hata kukaa kitako. Kwa sababu ya mwanao au kwa sababu kukufungia ndani? Akawa amemuuliza. Msikilizaji, mpaka hapa sina la ziada katika sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mshangao. Mtunzi wa simulizi yetu akiwa ni Kaiche Musa, ikiwa inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Kako kutulia kwa sababu tutakuwa na sehemu ya 4 ya msimu wa pili. Mambo ni mengi, muda ndio unakuwa mchache, lakini tutahakikisha kwamba tunamaliza yote mpaka tunapokuwa tunafika mwisho wa simulizi. Leo ni Ijumaa kwa mujibu wa waongeaji hapa kwamba ilikuwa ni siku ya ibada kwa hawa Waislamu, lakini Agent Kai kaahidi kwamba inapofika siku ya Jumapili anatakiwa kumaliza kazi na Jumatatu anatakiwa awe ndani ya nchi ya Marekani. Je, atafanikiwa kumaliza kazi? Basi tuwe pamoja mpaka msimu unaisha, lakini tuna siku mbili tu za kukamilisha kazi. Ni leo Ijumaa tunaendelea usiku na kazi mpaka kuna kucha kesho, na Jumapili tu tumeshawapata watu wetu na kuwapakia ndani ya ndege wakielekea ndani ya nchi ya Marekani. Agent Kai nakwambia ni zaidi ya Matamu Murumbi. Kama nabisha dondosha kwenye comment hapo chini afu niambie kwa nini nasema kwamba Matamu Murumbi ni zaidi ya Agent Kai, au kwa nini nasema Agent Kai ni zaidi ya Matamu Murumbi. Basi tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii kujua nini kiliendelea. Siao.